Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtu mmoja anaitwa Juma Afyusisye mwenye umri wa miaka 38. Huyu ni dereva wa bodaboda mkazi wa Iwambi jijini Mbeya. Anashikiliwa kwa tuhuma za kumjeruhi sehemu mbalimbali za mwili mwanafunzi wa kiume wa darasa la pili wa shule ya msingi Iwambi ambaye jina tunalihifadhi, na huyu mtoto ni mkazi wa maeneo ya Iwambi na alimjeruhi kwa kumchoma moto. Mtuhumiwa Juma Afyusisye alijichukulia sheria mkononi kwa kumwadhibu, ambapo alimwagia mafuta ya petroli kwenye nguo alizokuwa amevaa na kisha kuwasha kiberiti na kumsababishia majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake, ambayo majeraha hayo sasa yalitokana na huo moto ambao uliwashwa. Mhanga wa tukio hili ambaye ni mtoto amelazwa katika hospitali teule ya Ifisi iliyo katika mji mdogo wa Mbalizi. Anaendelea kupatiwa matibabu na hali yake inaendelea kuimarika. Jeshi la Polisi linatoa rai kwa wazazi na walezi kuacha kujichukulia sheria mkononi, kwani vitendo hivi vya kujichukulia sheria mkononi ambavyo kwa kweli vinaonyesha kabisa kwamba ni njia ambayo si sahihi ya kuadhibu watoto, isipokuwa kuna njia nyingi za kuweza kumwadhibu mtoto, na kwa umri wake huyu mtoto hakupaswa kuadhibiwa kiasi hicho na huyu mtuhumiwa. Aidha, jeshi la polisi linaendelea kusisitiza kuwa halitamvumilia mtu yoyote ambao wanajichukulia sheria mkononi na ambao wanafanya matendo kama haya.
0753939193.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Ametoka kidogo, tutamtambua akirudi. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa viongozi wa Chama cha Mapinduzi kata hii ya Mkata. Tuko na katibu, tunaomba kutambua uwepo wako, karibu. Asante, tunashukuru. Lakini pia naomba kufahamu uwepo wa mheshimiwa diwani wa kata ya Kwachaga, Kakaoga, karibu sana. Asante, nashukuru. Naomba kufahamu uwepo wa mheshimiwa diwani kata ya Mazingara.
Anachukua, anaweka.